Rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Kifo chake kimetangazwa hii leo Jumapili na rais wa sasa wa nchi hiyo Nangolo Mbumba. Sam Nujoma aliongoza mapambano ya kupigania uhuru wa nchi hiyo kutoka kwa utawala wa Afrika ya Kusini mwaka 1990 ilipopata uhuru. Moja ya matukio yake ya kukumbukwa ni mwaka 1960 alipokimbilia nchini Tanzania kutokana na vuguvugu lililotokea Namibia, ambapo hayati Mwalimu Julius Nyerere alimpatia hifadhi. Baada ya uhuru alichaguliwa kuwa rais wa kudumu hadi mwaka 2005 ambapo aliamua kustaafu, ila alibaki kuongoza chama cha South West African People Organization SWAPO hadi mwaka 2007. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa nchi hiyo. Akiandika katika chaneli yake binafsi ya WhatsApp amesema, "I am deeply saddened to learn of the passing of the founding president and founding father of the nation of the Republic of Namibia, His Excellency Dr. Sam Nujoma, a freedom fighter, a Pan-Africanist, and a dear friend of Tanzania, where he once lived during struggle for Namibia independence. Dr. Nujoma lived a life of service that shaped not only his country's destiny, but also inspired generation to stand up for the ideas of freedom, equality, and justice. On behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania, I wish to convey our deepest condolences to His Excellency Dr. Nangolo Mbumba, President of the Republic of Namibia, the people of Namibia, the founding First Lady of the Republic of Namibia, Her Excellency Kovambo Nujoma, Dr. Nujoma's children, his entire family, friends, and comrades in SWAPO. May his soul rest in peace." Alimaliza Dr. Samia Suluhu Hassan. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam. Rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Kifo chake kimetangazwa hii leo Jumapili na rais wa sasa wa nchi hiyo Nangolo Mbumba. Sam Nujoma aliongoza mapambano ya kupigania uhuru wa nchi hiyo kutoka kwa utawala wa Afrika ya Kusini mwaka 1990 ilipopata uhuru. Moja ya matukio yake ya kukumbukwa ni mwaka 1960 alipokimbilia nchini Tanzania kutokana na vuguvugu lililotokea Namibia, ambapo hayati Mwalimu Julius Nyerere alimpatia hifadhi. Baada ya uhuru alichaguliwa kuwa rais wa kudumu hadi mwaka 2005 ambapo aliamua kustaafu, ila alibaki kuongoza chama cha South West African People Organization SWAPO hadi mwaka 2007. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa nchi hiyo. Akiandika katika chaneli yake binafsi ya WhatsApp amesema, "I am deeply saddened to learn of the passing of the founding president and founding father of the nation of the Republic of Namibia, His Excellency Dr. Sam Nujoma, a freedom fighter, a Pan-Africanist, and a dear friend of Tanzania, where he once lived during struggle for Namibia independence. Dr. Nujoma lived a life of service that shaped not only his country's destiny, but also inspired generation to stand up for the ideas of freedom, equality, and justice. On behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania, I wish to convey our deepest condolences to His Excellency Dr. Nangolo Mbumba, President of the Republic of Namibia, the people of Namibia, the founding First Lady of the Republic of Namibia, Her Excellency Kovambo Nujoma, Dr. Nujoma's children, his entire family, friends, and comrades in SWAPO.
May his soul rest in peace. Alimaliza Dr. Samia Suluhu Hassan. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.